Uhali gani mtazamaji wa kipindi cha Mkulima? Leo hii katika Mkulima tupo katika kaunti ya Nyeri, ukipenda ni wadi ya Endarasha, na ni eneo lenye milima na linajulikana sana katika upanzi wa karoti. Karoti, watu wengi wanajua karoti kwa kwanza kwamba ukikula karoti utakuwa na uwezo wa kuona mbali. Vile vile mtazamaji, hili ni tunda ambalo sungura mjanja analipenda sana. Kwa hivyo basi tutakuwa tunaangazia zao hili la karoti, tuelewe lipoje na linafanya vipi katika eneo hili. Mtazamaji, nikukumbushe kwamba pia tunafadhiliwa vilivyo na Chuo Kikuu cha Utafiti cha JKUAT ambacho kinafanya kazi kwa ukaribu sana na wakulima katika taifa la Kenya ili kuhakikisha kwamba wanapata elimu bora ya kufanikiwa katika kilimo biashara. Ungana nami katika makala haya kama kawaida. Mimi naitwa Boniface Mutunga. Karibu site, karibu Endarasha. Mtazamaji, ukiniangalia nipo katika shamba ambalo bado halijaweza kupandwa. Mkulima wangu ndo huyu hapa, anajulikana kama Bwana David ambaye anafanya kilimo hiki malukuki sana cha upanzi wa karoti. David, vipi?
Yes sir. I'm well, thank you.
Haya, sasa wewe ndio mtaalam katika sekta hii. Kwanza jitambulishe kwa mtazamaji akuelewe.
Mimi ni kwa majina I'm David Derito na mimi ni mkulima wa carrot. Na ndio tuanze kilimo ya carrot, kwanza cha muhimu sana ni kutafuta shamba.
Naam.
Ukipata shamba pahali pazuri, bado unatafuta penye unaweza pata maji, kwa maana carrot sana sana inategemea maji. Na shamba sasa, kuanzia kwa shamba lazima uanze na preparation, na kwa maana carrot ni mizizi yake ndiye tunakula na inaenda na chini, lazima sasa ile shamba ufanye preparation mzuri.
Aha. Ndio.
Kuchimbua, tunachibua from 6 to 10, sana sana 10 centimeters deep. Kwa hiyo sasa lazima uchimbue vizuri ili iingie kwa mchanga kwa urahisi
Na ingi kwa urahisi, iwe na urahisi wa kupenyeza.
ya kusiwe na any blockage.
Aha. Aha. Aha.
Kwa hiyo hata mchanga lazima uangalie the type of soil, mchanga yenye unaweza chimbua na isirudishe kushikana kama clay soil.
Ndio.
Sasa ukimaliza kutayarisha shamba namna hiyo, ndiyo sasa unaenda kwa broad scattering ya seeds, na ndio usipotee sana, unaanza kufanya nini?
Naam. Naam. Aha.
Kufanya some spacing ili we mwenyewe uone penye utafanya hii broad scattering.
Ndio.
Sasa ukifanya hivyo, sasa unapiga tu about 3 nini, upana tu wa 3 foot.
Kwa hiyo aha.
Sasa utachukua mbegu hii ni ya kucontrol wewe usije ukapata sehemu zenye haujapanda mbegu zako.
Aha, ndio.
Sasa unaanza unamwagia tu pole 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 pole.
Unamwagia tu pole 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 pole.
Sasa ukifanya hivyo, you are very sure katika kila sehemu umepanda.
Ndio. Kwa hivyo ukipanda hivi mbegu unafunika, unawacha hivyo ichomwe na jua.
Usifunike, unaacha tu hivyo. Ikichomwa na jua, ni kama jua inaharakisha nini, germination.
Aha. Ndio.
Kikaa siku 8 kwa shamba kwa jua tu hivyo. Sasa anza kunyunyizia maji.
Irrigation. Aha.
Maji tunafanyaga hii ya irrigation.
Hii ya sprinkler.
No germination can occur without water, enough water.
Lakini kuna mimea ambayo haipendi maji sana, haihitaji maji kwa wingi ili kufanya vizuri. Je, karoti ni kati ya hiyo mimea ama karoti lazima utumie maji?
Karoti ni kati ya mimea yenye inapenda maji kabisa sana.
Aha. Sasa ukishamaliza kupanda unanyunyizia after 8 days.
After 8 days.
Nini next?
Next, unangojea for 1 month. Sasa katika hiyo mwezi mmoja yote ita germinate.
Ndio. Itaanza.
Sasa ikigerminate, kitu ya kwanza ni dawa ya kupalilia.
Naam.
Sasa ukitumia ile dawa ya magugu, unajua sasa ni carrot peke yake itamea, magugu haitamea. Tuna variety mingi na sana sana hapa variety mbili ndio zinafanya
Na ukiangalia eneo la Endarasha ni eneo ambalo linafanya vizuri sana katika uzalishaji wa karoti.
kabisa.
Siri ni gani?
Siri tu kwanza ni mchanga na tena the climate itself, kwa maana hii climate si hot sana.
Ndio.
Hii mmea ya carrot
Naam.
na tukilinganisha na mimea ingine tunapanda hapa, hii mmea ya carrot ndiye tunaona inatuletea pesa tena kwa haraka.
Hii hapa naona ni 200 quarter a kg ya mbegu.
Yeah.
Sasa hii unaweza kupanda eneo kiasi gani?
Ratio hii karoti na kupanda ni kama ni 250, ni tuseme unapanda quarter acre.
Ndio. Naam.
Quarter acre inaenda tu quarter ya mbegu.
Aha. Oh.
Kwa hiyo ratio ni kama ni 1:1.
Okay.
Kwa maana quarter unaweka quarter.
Inaenda quarter. Tukiangazia tu tukimalizia malizia, ni kati ya matatizo gani ambayo umeweza kuwa ukikumbana nayo wakati umeanza upanzi wako wa karoti?
Matatizo ya karoti tuseme sana sana kwanza ni maji.
Naam. Maji.
Na maji kikosa ni kama hautafaulu vizuri. Second ni hii ugonjwa tunaita ya blight. Sasa hii blight ndiye tunaangalia kabisa isishike hii ugonjwa isishike.
Unapiga dawa.
Ikishika kwa maana mazao yako imeisha hivyo.
Imeisha hivyo.
Chenye sasa imetusaidia sana hasa mimi mwenyewe ni sasa hii teknolojia ya masomo. Kwa maana sasa tuko na wataalamu hata hasa kutoka kwa watu kama wa JKUAT wenye wanakuja na wanatusaidia kwa kilimo sana. Tuko na wenye wanatembea kwa field, sasa wanakuja wanakufunza nakwambia sasa hii dawa inafaa, dawa hii iko na kopa mingi. Sasa kitu kama kopa nini, this nini components hakuna mtu alikuwa anajua. Sasa ni kama shule ingine wametuletea kwa shamba na tunafaulu sana na wao.
Aha.
Tukifika wakati wa kuvuna, hata hatutumii mashebe ama nini, tunanyunyusia maji kwanza.
Ndio. Aha. Aha.
Sasa mchanga inakuwa ni rahisi kutoa, kwa maana sasa hii si ni kitu ati imeenda sana, unatoa tu na unafuruta tu unatoa, zinatoka.
Unavuruta. Kuna mtu anauliza, ukiangalia hivyo unajuaje kama hii karoti imekuwa nzuri?
Sasa si unaandika siku ya kupanda, miezi itachukua, kwa hivyo hata hautakosea sana, kwa maana unatarajia ni miezi 4.
Aha.
Kwa hiyo ikimaliza miezi 4 tayari karoti iko tayari.
Naomba uzungumze na mtu ambaye ako na ulegevu wa kuingia katika kilimo. Unamwambia nini?
Jitume tu, kazi ni mingi, na ukianzia kazi ya kilimo hautapotea, kwa maana kilimo ina pesa. Sasa ile pesa tafuta agronomist wa nini, agronomist wa JKUAT, na wako wengi hapa sana. Sasa anzia na yeye, hata mtatafuta shamba mahali, atakupimia mchanga, atakuelekeza na utafaulu.
Mbele yangu kuna mkulima mmoja wetu ambao tumetolea mafunzo pale JKUAT. Baadhi ya wakulima wetu hututembelea, wanapata mashauri ya bure, wanapata kujionea mbinu mpya za kilimo za kisasa, na vile vile wanashirikiana na watafiti wetu na wanakuwa na siku ya kuuliza na kujibiwa maswali yao kuhusu kilimo bora.